Rozi maisha ya kupelekeshwa na bosi ameshayasahau, yeye bize na Osi. Osi, kwani unafanya kazi gani ambayo inakutengenezea pesa nyingi kiasi hiki? Na kuuliza wapi unapata pesa nyingi kiasi hiki? Osi yeye ametulia zake tu na kumuuliza una passport? Ndiyo, passport size ninayo, sio aina hiyo. Namaanisha passport ya kusafiria. Hapana, hiyo sina. Osi akamfahamisha Rozi namna ambavyo anapata pesa, lakini licha ya kuwa Rozi amefahamu kuwa pesa hizo zinapatikana kwa njia haramu ya kubeba madawa ya kulevya, akaiomba nafasi hiyo, kwani tayari alikuwa ameshachoka umaskini na anatamani kuagana na umaskini. Osi akaona isiwe tabu, si umeutaka mwenyewe, akampa kete ili aweze kufanya mazoezi ya kumeza, lakini kila akijaribu ngoma inakuwa ngumu kwa sababu hakuwahi kufanya jambo la namna hiyo maishani mwake. Nyumbani kwa Tolani kuna ugeni wa mpenzi wake Sano na wameketi kitako akifinya cha mtume. Tolani akatoa kiasi cha fedha alichokitoa kwenye akaunti yake kama sehemu ya akiba na kumkabidhi mpenzi wake kama sehemu ya mkopo ambayo alikuwa amemwomba mpenzi wake. Kisha Tolani anamuuliza, fedha hii unakwenda kufanyia nini? Kabidi amuulize, unamkumbuka rafiki yangu Mashud? Tolani akauliza, rafiki yako yupi? Mbona simkumbuki? Haumkumbuki Mashud? Ah, yule jamaa ambaye anamiliki Volkswagen. Ndiyo, anafahamiana na wanajeshi wengi sana na anapeleka mbwa kwa ajili ya kulinda nyumba zao, mbwa kama Dobermans, Iceland na Rottweiler. Nimefanya utafiti, ni aina ya uwekezaji mzuri na nina uhakika. Tolani kusikia habari hizo ikabidi aombe fedha zake. Ninaomba pesa yangu, nimechukua akiba yangu ambayo nimevujia jasho toka nianze kazi, alafu leo unanipa taarifa kuwa unahitaji kufanya biashara za mbwa na huyo rafiki yako Mashudi. Nilidhani una mpango mzuri wa biashara, kumbe ndo mambo haya. Naomba pesa yangu. Kwa hiyo hauniamini, hauamini juu ya kile ambacho nimekifanyia utafiti. Sano akasusa pesa ambayo amepewa na mpenzi wake Tolani, kabidi amrudishie, lakini ni anachekecha tu kutikisa kiberiti kuona kwamba binti atazichukua kweli. Mwisho wa siku Tolani kabidi amrejeshee fedha na kumwambia kuwa anamwamini na anaamini kile anachokifanya. Nyumbani kwa Osi zoezi linaendelea kama kawaida, na leo Rozi kafanikiwa kumeza kete. Nyumbani ni wakati wa msosi na Rozi ameketi na rafiki yake Tolani, ila Tolani anakisifia chakula cha leo kuwa ni kitamu zaidi. Rozi anamuuliza vipi kuhusu kazi? Anajibu ziko poa. Vipi kuhusu Salako? Tolani kisonyo kinapita, nimefanya vibaya kukuuliza. Unajua haya maisha hayawezi kubadilika kama tusipoyabadili. Kivipi? Osi ni msafirishaji wa dawa za kulevya Marekani. Hey! Tolani akastaajabu. Nyamaza, tulia na unisikilize. Hiyo ndio njia anayotumia kutengeneza fedha. Habebi yeye, ila anawatumia wadada kama mimi na wewe. Umenielewa vizuri? Unameza dawa na anakufanyia mpango wa safari ili uweze kuondoka, kisha unakwenda na kurudi. Unanielewa? Kwa kila safari anakulipa dola 1500. Kwangu mimi sioni aibu. Unafahamu kinachonipa aibu ni umaskini, na hilo linapaswa likupe wewe pia aibu. Mimi nimechoka kuwa maskini, nimechoka kabisa. Rose, Osi ni mtu hatari, lakini hajanilazimisha. Nimelitaka hili kwa akili zangu timamu, wala hajanilazimisha. Sihitaji kusikia, na mimi sio maskini. Tolani, wewe ni maskini. Dada yangu, wewe ni maskini. Kubali ukatae, wewe ni maskini. Rose, unaweza kufanya kile unachokipenda kwa sababu kipo ndani ya uwezo wako, lakini mimi siwezi kuhatarisha mwili wangu kwa kubeba vitu hatari. Tolani, unadhani mimi nahitaji kufa? Rose, kwani unadhani wanaokufa wanakufa bila sababu? Ndiyo, hawajijali ndo maana wanakufa. Unaweza vipi kuwa makini na umezaji wa dawa za kulevya? Tolani, nimefanya utafiti, hauwezi kufa. Zinafungwa vizuri, ni kuhakikisha hauli wala kunywa. Watu hufanya hivyo kila siku. Kumekucha, Tolani akamtembelea mpenzi wake Sano na kuupeleka barua. Baada ya kuiweka mlangoni, akahisi kuna mtu ndani, ikabidi agonge mlango. Sano, Sano, Sano akafungua mlango. Mbona sijui kama umerudi? Tolani, sihitaji huyo mwanamke ajue nipo nyumbani. Tatizo ni nini? Nini kimetokea? Sitaki aniulize nilikwenda Ulaya kufanya nini. Lini umerudi? Siku mbili zilizopita. Ah, Sono, na hukunipigia simu. Sina simu ya kutumia. Kuna kitu unanificha. Ni lini umeacha kutumia simu? Ulikutana na rafiki yako Mashudi? Sehemu nyingine ipi ningeweza kuwa? Au ulikuwa kwa mpenzi wako Mariamu? Unazungumzia nini? Pesa zangu ziko wapi? Ni nini kimetokea? Kwa nini wanitazama hivyo? Pesa zangu ziko wapi? Shida nini? Tolani, kuna mtu alinisaidia. Wacha nikueleze. Unieleze nini? Sawa, nakusikiliza, nieleze. Tolani, nimepoteza. Unanieleza nini Sano? Pesa zangu ziko wapi? Usikasirike Tolani, nakumbuka ulinikataza, ila mimi nikawa king'ang'anizi. Hivi Sano, ulikuwa unatumia akili ama macho kwenye kichwa chako? Usinieleze upuuzi huo, nipe pesa yangu. Tolani, Mungu ni shahidi, nimepoteza. Kwa hasira Tolani akaondoka huku Sano akimbembeleza.
Baada ya sekeseke la mpenzi pamoja na kazi, Tolani akaamua kuungana na Rosie kujaribu njia ya shortcut kuutafuta utajiri. Rosie, kama nikishindwa kumeza ni bora nirudi kwa mama yangu kumsaidia kazi. Majaribio yakafuata. Tolani aamini hii kete yote natakiwa kuimeza mimi. Tolani jaribu. Awe subutu, ngoma ikawa nzito kupita. Pumzika, tutajaribu tena. Zoezi likaendelea, lakini haikuwa rahisi kama walivyokuwa akidhani. Magumu yakizidi, kimbilio ni kanisani. Njooni nyote mlemewao na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Tolani ikabidi aende kanisani walau wapate aueni, lakini haelewi pasta anazungumza nini.
Tolani ikabidi aondoke ndani ya kanisa, lakini rafiki yake Godwin akamfuata na kumuuliza, mbona unaondoka? Nimechoka, nimechoka kumsikiliza pasta anayehubiri utajiri kisha anatuombea sisi tupate utajiri na tunabaki kuwa maskini. Godwin akajikuta anamuita malaya pasi na kutarajia. Tolani ikabidi aondoke. Hayawi hayawi hatimaye yakatimia. Rose akakwea zake pipa kuitafuta Marekani, lakini katikati ya safari dawa zilipasukia tumboni na umauti ukamfika Rose. Muda huo Hosia anampa taarifa hizo Tolani huku akiwa amelikamatilia shingo lake kisawasawa, kisha kumwambia aondoke haraka iwezekanavyo Lagos. Tolani naye hakutaka mambo yawe mengi, kwani alikuwa ishajua kinagaubaga nini hasa kimemfika Rose. Ikabidi aondoke zake kwenda kijijini kwao Makoko. Baada ya siku kadhaa kupita, Sano akamtembelea nyumbani kwao na kumweleza amepata kazi na kiasi alichomkopesha ikabidi amrudishie na liba juu. Tolani akatabasamu kwa kupokea zile fedha ambazo tayari alikuwa ishapoteza tumaini nazo, na baadaye akamsindikiza na kumwomba mpenzi wake akauze baadhi ya vitu kule nyumbani alipokuwa akiishi na vingine amtumie nyumbani hapo. Kisha wakaagana kwa busu zito, na hapo inakuwa ni mwisho wa movie yetu inaitwa Swallow, moja kati ya movie kali zaidi. Kwa Kiswahili unaweza ukaiita Meza. Ningependa utuambie hapo kwenye comment section, wewe ni kipi hasa ambacho umejifunza kwenye movie hii Swallow? Pengine unatamani njia ya shortcut, lakini amini kila kimoja kina gharama zake za kulipa. Sasa ni njia ipi ambayo utatamani kulipa? Gharama za njia fupi zinakuwa ni kubwa zaidi kuliko gharama za njia ndefu. Uamuzi upo kwako, chagua wewe. Na hii ni Wispoti Recap kubwa tu, tunakusii usubscribe kisha turn on notification bell ili uwe wa kwanza pindi tu unapopandishiwa kazi nzuri kutoka kwa Wisport Update. Imesogezwa na sauti ya wa mipango DX and I'm out.